Yes, bana, mambo vipi, mambo ni aje? Kama kawaida ni tamu kuweza kupiga story na kuweza kufahamu mengi kinoma noma ambayo yameput up kupitia mitandao ya kijamii. Harakati ni nyingi sana, lakini tumeamua kuchagua entertainment kama sehemu pekee ambayo sisi itatupa burudani na vitu kama hizo. Uko wapi? Tuambie kipande gani ambacho upo kwa ajili ya kuweza kuzipokea info mbalimbali. Yes, all we know ni kwamba sasa hivi story imeegemea upande wa WCB, ambapo tunafahamu kwamba wiki hii ilikuwa ni pilika pilika za hapa na pale baada ya kuweza kujifungua kwa mwanadada Zuchu, msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, ambaye alijifungua mtoto wa kike, japokuwa jina bado halijatoka, jina bado halijafahamika ataitwa nani, lakini story hii ipo big time sana. Lakini pia wiki hii imeweza kuonekana ni birthday ya mtoto wa Diamond Platnumz ambaye namzungumzia Tiffah pale South Africa, ambaye anaishi na ex wake anaitwa Zari. Amekuwa akiwapenda sana watoto hawa na kuna muda amekuwa akikuja wakitokea huko Tanzania kwa ajili ya kuweza kusherehekea na kuweza kuwa sehemu ya furaha kama likizo na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz kukosekana kwenda kwenye birthday ya mtoto wake imekuwa story na watu wamejiuliza maswali mengi, kwa nini time hii hajaenda kama ambavyo amekuwa anafanya before, amekuwa akitokeza huko na kwenda kusherehekea birthday party hii, au sio? Bana, mambo ni mengi sana ambayo yanazidi kuchukua nafasi na stories za hapa na pale, trending za mastaa ndio sehemu pekee kabisa ambayo tumekuwa tukidili nayo kila siku, kila time, kila saa. Mimi naitwa Chris JR Division 1 presenter. Make sure kwamba una turn on notification kwenye simu yako ili kuweza kupokea taarifa zingine.